Wa Usalama Kithure Kindiki na Waziri wa Biashara Moses Kuria kwa kufika katika hafla hiyo wakiwa wamechelewa. Rais ameonya baraza lake kuwa hawatoruhusu kuzembea kazini, akihoji Wakenya wana matumaini makubwa katika uongozi wake. Rais pia amewataka Kithure na Kuria kuandika taarifa ni kwa nini walikosa kufika kwa wakati ufaao. Henry Tende na maelezo zaidi.
Akiwa amemaliza miezi 11 mamlakani baada ya kuapishwa kwake, Rais Ruto anafahamu fika Wakenya wako na matumaini makubwa katika uongozi wake. Hatua hii ikimlazimu kuzindua mradi wa kutia saini mikataba ya utendakazi wa mawaziri na makatibu katika baraza lake. Hii leo rais akionyesha hasira zake baada ya waziri wa usalama Kithure Kindiki na waziri wa biashara Moses Kuria kufika katika hafla hiyo wakiwa wamechelewa.
I don't know whether it is because these performance contracts have been going on for 20 years that many people maybe mistakenly think that it is a ritual. And that is why people resort to the old incompetent excuses that there was traffic for them not to be in the most important public function. We have a job because we have a contract. If you cannot keep time with your employer, you have basically dismissed yourself.
Usemi wake ukitiliwa mkazo na naibu rais Rigathi Gachagua ambaye ametaka uwajibikaji zaidi kutoka kwa mawaziri na makatibu ili Rais Ruto atimize ahadi alizotoa kwa wananchi.
Nimeona watu wale wamechelewa, nikaona rais, unaniona ninamjua. Nikaona uso yake nikajua hapa kimeumana. Sababu leo ni siku ya performance contract. Ile siku muhimu sana ya kuja kuweka. Na wewe umefika pale, rais amekaa. Tayari amekaa na ndiye rais wa Jamhuri ya Kenya. Wewe umechelewa ukiwa kuona nani? Who else have you gone to see? These are things myself I don't understand. As I sat there, mimi sielewi. Mimi mambo ingine sielewi. So mimi boss nachunga kazi yangu. Unajua rais, tangu uniteue, I've been late in your meeting one day only. Na rais, wewe ndio ulinichanganya siku hiyo. Because ulisema utatoka hapa saa 1:30 tukutane airport saa 2, ukatoka saa 12:30.
For those who came late, who are members of the executive, I will be expecting a written explanation, and it should not include matters of traffic. On why they do not take these performance contracts seriously. Because if you do not take this performance contracting seriously, it means we do not take the contract with the people of Kenya on performance seriously.
Rais Ruto amekariri hataruhusu viongozi kuzembea kazini wakati wananchi wamewatunuku jukumu la kuwahudumia. Henry Tende, Look Up.